There is some cheers coming from the bus.
Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Kizaazaa kimeweza kushuhudiwa katika kaunti ya Nakuru, Melvin Jones Hall, yaani katika jumba ambapo wanafunzi wa shule za upili wanaonyesha talanta zao za kuact, kuonyesha play. Na kizaazaa hichi kinashuhudiwa kipindi ambapo shule ya wasichana ya Butere Girls ilikuwa inapaswa kuweza kuonyesha ule mchezo wao wa Echoes of War, play yao ambayo inaonyesha yale mateso ambayo Wakenya wanapitia kama vile kuongezewa ushuru. Kulingana na taarifa ambazo tunapokea za hivi punde, tunaambiwa kwamba maafisa wa polisi wameweza kuzuia watangazaji wasiingie pale ndani, pale ambapo wale watoto wanaonyesha ile talanta ya Echoes of War, ya kuonyesha yale masaibu ambayo Wakenya tunapitia, ya kusema kwamba Kasongo must go because anaongeza ushuru. Wanafunzi vile vile wa mashule mengine wameweza kuzuiliwa wasije wakaingia ndani waende kuona hao wasichana wa Butere Girls wakiigiza. Yani mpaka cha kushangaza wapenzi watazamaji, ni invigilators peke yao ambao wako na kadi ndio wameweza kuruhusiwa kuingia, lakini ukiweza kuangalia wanafunzi wenzao wamezuiliwa, watangazaji wamezuiliwa, Wakenya ambao walikuwa wanalipa. Unajua kipindi chetu drama ilipokuwa inafanyika, unapata kwamba the villagers wale ambao wanataka kuingia kuweza kuona jinsi ambavyo wanafunzi wanaigiza, maybe wanatoa entrance ya 100 bob kuweza kuingia ndani. Hao watu wameweza kuzuiliwa. Wacha niweze kukupeleka polepole ndiposa uweze kuelewa. Tayari wasichana wa Butere Girls wameingia ndani. Cha kushangaza, Butere Girls wameingia ndani, hawajaweza kuruhusiwa kuingia na costumes. Kuna wale ambao wataniuliza costumes ni gani? Ni mavazi ambapo maybe kipindi ambapo mnaigiza mnavaa yale mavazi ambayo yanalandana na ule ujumbe ambao mnaenda kuonyesha. Kipindi chetu mimi nilikuwa kwenye play, kipindi ambapo nilikuwa shuleni, nilikuwa kwenye drama, kuna zile costumes ambazo tulikuwa tunavaa, mavazi fulani hivi, makofia. Hayo wanafunzi hawa wa Butere Girls wameweza kuzuiwa wasivae, hawajaweza kupewa drum kits. Kuna vile vitu ambavyo unakuta kwamba kama fimbo, wakijaribu kuigiza wanaonyeshana, wamezuiliwa wasiingie nazo. In short, wanaingia na sare za shule. In short, serikali imeweza kukataa kwamba hao wanafunzi hakuna kuigiza wakionekana. Angalia jinsi ambavyo hao wanafunzi walikuwa wanaingia mahala ambapo walikuwa wanaigiza. And this is the only school ambayo imeweza kuruhusiwa waingie na school bus pale ndani. Shule zingine hazikukuwa zinaruhusiwa. Yani in short, serikali hii inataka kusema kwamba hao wanafunzi ni criminals, hawapaswi kuweza kuzungumza na wanafunzi wengine.
The crowd. There is some cheers coming from the bus currently. And this is Butere Girls at Melvin, arriving at Melvin Jones. The students are there. Media has been barred from entering at Melvin Jones, and police have just closed the doors behind us. We cannot access the premises as of now. This is the current situation.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya serikali ya Mheshimiwa Ruto.
Maafisa wa polisi wako kila mahala upande wa Nakuru, Melvin Jones Hall, wako kwa mlango, wako ndani. Hakuna mtu ambaye anaingia. Unaingia ukiwa na badge kama hii, lakini hii ni ya mwanahabari. Mwanahabari hata kama uko na hii unafukuzwa. Angalia jinsi ambavyo maafisa wa polisi wanakagua.
Yes, because niko hapo hata security wamekataa, siwezi ingia mpaka wafike.
To watch what is right in the eyes of the president. We cannot watch what is right in the frame of mind of Kenya Kwanza. We are here as Kenyans to make a statement that these police officers can tear gas us. These police officers can kill some of us, but they will not kill everyone. One of these fine days, the young people of this nation will arise against this oppression. If our forefathers had feared these police officers, Kenya will not be independent. We don't fear. The only thing we fear is fear alone. We cannot allow to be intimidated. They are forcing those girls to go on stage without their costumes, without their decors, without the sound system. Lights have been switched off in the main hall, so the girls cannot act in peace. They want them to act in 10 minutes instead of 25 minutes and leave for Butere. This is the kind of oppression that we must stand and say no.
What is the status of Cleophas Malala at the moment?
Cleophas Malala, I spoke to him last night, but then they took his phone. I went to the Nakuru Central Police Station. They refused that I could not access him, but I used my own means and techniques to reach him. I spoke to him. This morning, I again spoke to him through my own means, and he has been moved to Eldama Ravine. He is not in Nakuru. And their strategy is simple. Move him across police stations, let the girls perform under very satanic circumstances, and let the girls leave and release Malala at 2 p.m. But we are moving to court this morning. Once the court is out, we'll be in court to make an application of habeas corpus, produce the body of Malala, whether dead or alive. The High Court is proceeding on vacation, but I am sure that under certificate of urgency, another judge or the judge
Very disappointed teacher this morning. Yes. We came here very early in the morning. Yes. We brought several items to the national. Yes. We expected to be in the hall so that even our students can watch and see. Yes. But unfortunately, we've been locked out.
Yes.
Look at how desperate we are. We did not even take breakfast. We were here as early as 6. But we can't get in there.
Yes.
It's unfair.
Yes.
It's not fair at all.
Yes.
Very unfortunate. We need to be allowed to be in there.
We need audience. We need audience.
I reserve my comments. Came here very early in the morning and we
Anza kwa majina na labda hali nita tulieni. Haya.
need to get in there.
Anza kwa majina.
Ekesa. Je suis professeur de français de lycée Loreto Matunda. We've come here for the drama festivals. We've brought our students to perform very early in the morning. We've woken up at 4, but unfortunately, we've not been given an opportunity to watch this wonderful play that we've been waiting for.
Here before they came in desperately to watch them.
Desperate in the hall. Wow. Look at how desperate the students look.
But it's so unfortunate that we've not watched.
Look at how desperate they look.
Yeah.
Get in there.
Yeah, kindly allow us to watch them.
We really want We need to be allowed.
Kindly, so that we can watch them. Thank you.
Thank you.
Mtunzi wa hii play, mtunzi wa haya mambo Cleophas Malala ameweza kuzuiliwa upande wa kituo cha polisi. Cha kushangaza, alikamatwa jana, akatolewa Nakuru, akasafirishwa moja kwa moja mpaka upande wa Eldama Ravine. Unanielewa? Cleophas Malala peke yake amekuja amechapisha kwenye mitandao ya kijamii asubuhi na mapema ya siku ya Alhamisi kwamba as I continue being held incommunicado at Eldama Ravine Police Station, the drama team doing my play Echoes of War is being forced to stage without costumes, soundtrack, even a proper stage set. This is not just an attack on a play, but a blow to the soul of the creative spirit. What a devastating day for the art. You know, ladies and gentlemen, Cleo Malala anasema kwamba ameweza kuzuiliwa kwenye kituo cha polisi kwa kuweza kutunga hii drama ya Echoes of War. Cha kushangaza zaidi, nimekueleza hao wanafunzi wamepewa jukwaa waweze kujieleza bila ya costumes, bila ya soundtrack, bila ya proper stage set. You know, wacha niweze kukukumbusha vizuri. Pale shuleni tulikuwa tunabeba billboards fulani kipindi ambapo tulikuwa kwenye drama. Billboard ambayo imeweza kuchorwa michoro ambayo inalandana na ule ujumbe ambao uko nao. Unavalia costumes, mnaandaa stage vizuri, mnapewa 15 minutes ya kuset stage. Unaona ile costumes ambazo mnavaa, mkijivaa vizuri, mkiset stage yenu vizuri, yale ni marks. Unanielewa? It is the same way kipindi ambapo unaenda interview, ukivaa suti yako vizuri kama uko nayo, ukivaa tai, hiyo ni marks. Hata kana kwamba hauna suti, kale kanguo kako ambako uko nako ukikaosha vizuri, kawe kasafi, nywele yako uchane vizuri, hayo ni marks. The same to the students who are acting, wakijivaa vizuri, hayo ni marks. They are being forced to act without costumes, without proper stage set. This is a clear indication that serikali imeweza kukataa hao wanafunzi wasije wakaigiza, ila wameweza kuwapea jukwaa waigize kwa sababu mahakama iliweza kuamuru watoto hawa waruhusiwe kuweza kuigiza. Serikali inasema kwamba Cleophas Malala anapotosha wanafunzi. Anapotosha wanafunzi kivipi? Kipindi ambapo Cleophas Malala amekuwa mtunzi wa plays wa shule ya upili ya wasichana ya Butere tangia mwaka 2010. Amekuwa mtunzi. Na nikikumbuka vizuri, mnamo mwaka 2018 Aprili tarehe 29, Butere Girls iliweza kushangiliwa kwa kuweza kuibuka washindi wa plays kwa sababu waliweza kutunga historia ambayo ni nzuri na wakakuwa number 1 nationals. Na Cleophas Malala akashangiliwa jinsi ambavyo unaona hapo, wakasema Kakamega Senator Malala scripts best school plays, akashangiliwa kwa sababu yeye ndiye aliweza kuunda play ambayo ni nzuri. Kwani kipindi cha William Ruto, kwani hii serikali ya William Ruto, hii serikali mbona haitaki kusemezwa ukweli? A play is something that depicts what Kenyans, what the villager, what the environment is going through. Mnaweza mkaunda play jinsi ambavyo mashule yanachomwa, Mnaweza mkaunda play jinsi ambavyo polisi wanawakamata wananchi ambao wanauza pombe haramu. Mnaweza mkaunda play ya kuonyesha jinsi ambavyo wizi wa kura unafanyika katika taifa letu la Kenya. This is creativity. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, I think now it is high time that all media stations, YouTubers air the Butere Girls play live. Nina imani kwamba ni wakati sasa vituo vyote vya habari, YouTubers waweze kupea Butere Girls nafasi waeleze kile ambacho walikuwa nacho. We deserve transparency. Kwa sababu gani? Kama nyinyi ni watumizi wazuri wa mitandao ya kijamii, mahala ambapo haya maigizo yanafanyika upande wa Nakuru, tumekuwa tukiona mashule mengine yakionyeshana talanta zao, na kuna YouTube channel ambayo inaitwa Edu Kenya imekuwa ikionyesha haya mashule ya kiact, lakini imefika siku ambayo Butere Girls wanapaswa kuweza kuigiza. Serikali imeweza kuonya hakuna mtu ambaye ataenda live Butere Girls wakiigiza, kumaanisha kwamba we are in a banana country. This Butere Girls needs to be given transparency, equality. The government's aggressive attempt to block this production raises serious questions about what's really at stake. If they are so determined to silence it, it's only right for the public to see it in its entirety. Let the people decide for themselves. Why is the government so afraid of the truth being aired on stage, especially when it is presented by children? Let's not allow them to control the narrative without scrutiny. Huyo ni mmoja wa mawakili mwenye anaitwa Willis Evans Otieno ameweza kusema hivyo. Mashule mengine yameweza kupewa transparency, equality, wameweza kuonyesha talanta yao. Lakini imefika Butere Girls, wao wamefichwa, wanafichwa kama bangi. Kwa sababu wapenzi watazamaji, hawa watoto wa Butere Girls wameweza kufichwa. Mimi kama Mkenya ambaye ninapigania katiba iweze kufuatwa, katiba kama vile transparency, katiba ambayo iko na vipengele kama vile equality, please niruhusu kwa mara ya pili niweze kuwapea hawa watoto wa Butere Girls jukwaa kwa mashabiki zangu zaidi ya 119,000, hawa watoto wa Butere Girls na wao waweze kuonekana, wajulikane kile ambacho walikuwa nacho. Please Butere Girls, wakati ni wenu. Hebu tuambie mambo ya Echoes of War. Hatuwezi tukanyimwa nafasi. We must stand for transparency and equality.
Who must go? Zakayo must go. He must go. My voice, your voice, our voice, Gen Z's voice. A generation that is tired of being manipulated by leaders who are busy making empty promises. Promises that even a 5-year-old is able to tell is a scam. Fertilizers for the farmers, free education, a government of the people, for the people, by the people. What people? And we have no voices in our government. A generation that is vexed, infuriated, tired of everything going on. Who are our leaders? Well, they're out there taxing us everything.
Taxing labor, taxing education, taxing KCPE marks, taxing pads. Who knows what next they were going to tax? Maybe they were even going to tax our lives. We are tired. Completely tired. We are out here as Gen Zs, representing our younger, innocent siblings, the Gen Alphas. What future do they have if our leaders are representing us like this? This is a battle for all. Gen Y, Millennials, Gen X, Gen Z, Gen Alphas. We are all in this together. Today, I want to leave you with my three role models. Number one, Keter, who is not afraid of discriminating the government, knowing it will lead to a better future. Number two, Babu Owino is not afraid to spend a night behind cells. I mean, what is a cell? It is just walls with metal bars hindering you from the outside. Does that really scare Gen Z? No, it doesn't. My third role model, be a bad girl like Millie Odhiambo. Our leaders are calling us criminals. Why? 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 I want to tell you today, don't be afraid to get out of the street and fight for your rights. This is your future we're talking about. This is my future, our future, our kids' future, generations and generations to be lived. Reject, not the norm.
Ladies and gentlemen, we must stop this. Why is the government afraid? Mbona serikali inaogopa? Kama serikali inafanya mambo mazuri, wanafunzi wangetunga shairi, play ambayo inaonyesha jinsi ambavyo serikali inafanya mambo mazuri. Lakini kwa sababu serikali inafanya maovu, wanafunzi hao wanaonyesha utunzi wao, wanafunzi hao wanaonyesha ubora wao. Ladies and gentlemen, wanahabari wamezuiliwa, wengine walitwangwa, wako kwenye mahospitali wameumizwa. Mwanahabari wa KTN, mwanahabari wa NTV, mwanahabari wa Citizen wameumizwa, wako hospitali kwa sababu ya hii play ya Echoes of War. Wameweza kuwauzia watoto uoga. Hata kipindi ambapo hawa watoto wataenda kuperform, wataperform wakiwa na uoga. I'm just asking wale ambao wanasimamia kuinvigilate hawa watoto kipindi ambapo wanaigiza, tafadhali hawa watoto wameweza kufanya yao mema, wapee tu number 1 waende kuambia Kasongo upande wa State House kwamba this is not good, because hawa watoto wa Butere Girls wakikaa number 1 wanaenda Ikulu kumuonyesha William Ruto mambo ya Zakayo must go. See you in the next video.